Nashukuru kwa kunipa hongera ndugu yangu, yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na nchi. Tumekutana tena leo 20 na 22. Ndio mipango ya Mungu kama ulivyoona leo tumecheza mpira tu wa kawaida, tukupiga mpira wa ajabu sana kwa vile Azam tunawaheshimu. Leo tulipiga Spanenga football, nafikiri umeliona pira tulilopiga leo, hatukupiga mipasi mingi kivile. Leo kaka tulipiga pasi kama milioni 7 tu kakaangu.
Leo kwa mfano Manchester City Ulaya imeshinda leo dhidi ya Arsenal. Hivi leo kwa mfano kocha wa Arsenal Mikel Arteta angekuja leo, Sakho angebaki kweli Simba?
Sakho nafikiri Misri nilishampaga jina yule pale, nilimpa jina la Propeller Machine, nilishajua uchezaji wake. Nachowaambia tu wana Simba, yule Sakho mliomuona leo pale bado uwezo wa Sakho leo mmemuona tu pale, lakini uwezo wake pale kama mara sita yake hapo mbele ya safari, na watamuona wana Simba kadri siku zinavyokwenda. Kwa Tanzania hii mimi sijai kuona mchezaji ambaye tuliompata Simba Sports kama Asmani Sakho Pape. Ni mchezaji mmoja mkubwa sana. Viongozi wetu walitumia nguvu za ziada kwa sababu yule alikuwa anaenda zake Anfield Liverpool kakaangu.
Simba sio kuku, Simba nyatini.
Pasi milioni kakaangu.
Simba hii acha kaka.
Hatari, leo tumepiga pasi milioni 7 kakaangu.
Kama suma panya pakti 300 kutoka kwenye mboga familia nzima imededi.
Hatari, hatari. Si unajua tena kichwa cha nyoka kibebe mzigo.
Zomwa zomwa.
Uzomola sunga kakaangu.
E bwana, unawaambia nini au mnaenda kukutana nao sasa Mapinduzi? Maana yake shughuli hapa nadhani kama mmeistopisha kiasi fulani hivi.
Tutakwenda, unajua wachezaji wetu mwalimu ni mgeni, kwa hiyo wachezaji wengi anataka waangalie uwezo wao na uchezaji wao uko vipi. Kule tutakwenda full masinondo, hatutoacha mchezaji wa aina yoyote, tutakwenda kamili gado, tutajiandaa, tutakuwa tuko fulu, tuko fulu, tuko fulu. Nachowaambia tu wana Simba wenzangu, tuendelee tu kumjua Mungu wetu, kumuomba sana Mungu wetu muumba mbingu na nchi, atuwezeshe tukutane Zanzibar, tunyanyue tena kwa hapa. Hatutokuwa na masiara hata kidogo, hata kama watu walikuwa wanalibeza lile siku kombe la pweza, lakini sisi lazima tukalichukue kaka, hatuna wasiwasi nao.
Wengine wakaenda mbali wakasema kombe la ngisi.
Yote kwa yote tusilikashifu kivile kwa sababu tuko kwenye siasa sana, na sisi Tanzania wote ni wamoja, Zanzibar nayo ni wamoja, Simba Sports Zanzibar wapo. Kwa tutakwenda kupambania kweli kweli na kuitia heshima ya Zanzibar, kumpa nguvu rais wetu wa Zanzibar Mwinyi. Wana Simba sio na wasiwasi yoyote. Kwa ya mwezi njio wasio na wasiwasi yoyote kakangu. Tuko vizuri mno. Lea tu kakangu.
Mnaenda sasa kwenye mashindano ya kimataifa, mashindano ya Mapinduzi Cup Zanzibar. Hii mnaizungumziaje?
Alile ni kombe, unajua sisi tuko katika kisiasa, unajua sisi Tanzania wale Tanzania, sisi Tanzania bara na wale visiwani. Lile tuna wenyewe tunalijua lile kombe la pweza, sisi tutaenda tu kama kawaida kwa vile hatutolitolea nguvu kivile, lakini mwaka huu lazima tulibebe kusudi tuwakomeshe wale jamaa. Mwaka huu wasibebe kombe lolote, na kama watabeba labda waliibe na kuiba hawezi. Mimi na uhakika kabisa Silo yupo pamoja na Jumanne.
Mzee wa Mikito Nunu.